Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Balozi wa Uturuki nchini Tanzania, waheshimiwa wote meza kuu kwa nafasi zao, viongozi wote, wahitimu na waratibu wote kwa ujumla kwa nafasi zao, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, nami nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetujalia sisi leo hii kukusanyika hapa tukiwa wenye furaha katika tukio hili adhimu la mahafali haya ya wahitimu wa mafunzo ya BAKWATA Online Academy. Mheshimiwa Mufti na viongozi wengine, mfumo huu wa mafunzo kwa online ni mfumo ambao ndio mfumo sahihi kwa sasa unaotumika duniani kote. Mimi pamoja na mwenyekiti wangu wa halmashauri kuu nadhani ni moja ya matunda ya viongozi waliosoma katika mifumo hii na kupata shahada za juu, ambao mfumo huu unaitwa Open and Distance Learning, ODL, ndio mfumo unaotumika katika vyuo vingi duniani. Mfumo huu kwa historia na kumbukumbu nilizonazo, machampioni wake ni Malaysia kama sikosei. Na ukiangalia katika historia ya wasomi wengi, leo hii nchi ya Malaysia utaikuta ina wasomi wengi sana, lakini mfumo wanaotumia katika kupata elimu ni mfumo huu wa distance learning ambao una mfumo unaofanana na huu tunaotumia sasa hivi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa maono haya ambayo ameyaleta katika BAKWATA mpya, lakini pia tujipongeze sisi viongozi katika kusimamia na kuratibu zoezi hili ambalo kimsingi linatupa uhai sisi Waislamu na viongozi katika kuitumikia dini yetu na dunia yetu. Nilichukua nafasi ndogo sana hii katika kulisemea hili kwa sababu ya muda, lakini katika wakati tulionao huu ni wakati ambao unahitaji matumizi makubwa ya TEHAMA, na katika matumizi hayo ya TEHAMA ndiyo ambayo yanaweza yakaturahisishia mawasiliano ya haraka, mafunzo ya haraka, lakini utekelezaji wa kazi zetu za kila siku kwa haraka. Leo hii ukiangalia simu tunazotumia smartphone, ni simu ambazo mfumo wake ni TEHAMA kwa 100%. Na ndio maana nilitumia muda wangu mwingi kuwahimiza watendaji wangu wa mikoa kuanzia ngazi ya mkoa mpaka chini kuhakikisha kwamba viongozi wote hawa, kwanza kabisa kwa kuanzia tuhakikishe kwamba tunazo simu za mkononi, simu janja. Kwa kweli kwa wakati tulionao, kuwa na katibu wa mkoa ambaye hawezi kusoma hata message kwenye WhatsApp, hawezi kutuma message kwenye WhatsApp, hawezi kuscan document kwenye WhatsApp akaituma. Anaweza akawa ni katibu mzuri kwenye mambo mengine, lakini kwa wakati tulionao haumfai, kuanzia juu mpaka chini. Kwa hiyo umuhimu wa mafunzo haya ya Online Academy hasa kwa upande wa TEHAMA, kwa sisi viongozi watendaji ni kipaumbele. Na hili nililitolea maelezo kwamba tutakagua viongozi wetu Wanalitekeleza kwa kiasi gani? Kwa sababu viongozi wetu wa mikoa wengine hata kuandaa ripoti na kuituma ndani ya dakika 10 inakuwa ni kazi kubwa sana, kwa sababu hawajasoma. Sasa elimu imeletwa mpaka mlangoni kwako, elimu ambayo gharama yake ni nafuu, haikuhitaji kwenda darasani, kwenda kukaa, wala haikuhitaji kusafiri kwenda kuitafuta, imekufuata mahala ulipo. Kwa viongozi watendaji, hili ni lazima tusome elimu hizi ili tuweze kufanya kazi za utendaji kwa weledi na kwa haraka na kwa gharama nafuu, kwa sababu moja ya faida kubwa za online learning ni kuokoa muda, lakini pia kutumia gharama ndogo katika kupata elimu kubwa. Wakati Sheikh Alhadi anatambulisha hapa, nilikuwa naangalia idadi ya wahitimu, lakini Mheshimiwa Mufti, Sheikh Alhadi alitambulisha mashehe zaidi, lakini wapo viongozi wa kada zingine wasiokuwa mashehe wako humu. Labda nitumie nafasi hii pia kuwaomba nao viongozi watendaji, wenye viti, makatibu na kadhalika ambao hawakutajwa muda ule wakasimama, hebu nao wasimame tuwaone. Naam. Takbir. Na niliwaambia wakati mwingine kwamba ukiona shehe kavaa kanzu wewe vaa suti, ukiona kavaa kanzu na umeamua kuvaa kanzu. Katibu wa Dodoma, hebu simama kidogo. Wewe kwa sababu ni katibu usiweke mharuma, unaacha pembeni shehe naye shehe aweke. Shehe Mustafa akiweka mharuma na wewe usiweke mharuma, kwa sababu hatutajua shehe ni nani sasa. Kwa hiyo na wenyewe wapo na tunawapongeza kwa hilo, na tunaomba mafunzo haya yatiliwe umuhimu na yatumike. Mheshimiwa Mufti, nichukue pia nafasi hii kukupongeza kwa kupata uteuzi huo ambao ni mkubwa katika chuo cha kimataifa, na ni ndoto yetu kwamba huo ni mwanzo tu wa uteuzi, lakini baada ya uteuzi ni dhahiri wanaweza wakakupa sasa na ile heshima ya kukupa shahada ya juu kabisa ya doctorate. Wanaweza wakakupa hivi karibuni, kwa sababu hata hao tunaowaona viongozi wengi wakuu tunaowaona wenye hizo PhD nyingine ni za heshima kama hiyo aliyopewa Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo tunategemea hivi karibuni Mheshimiwa Mufti atapewa hiyo heshima na kupata nafasi ya juu ya udokta katika tasnia hii ya online academy na masomo mengine. Tunajua kabisa kwamba kwa upande wa dini Mheshimiwa Mufti ni zaidi ya dokta, lakini tunategemea pia upande huu wa pili nao tutakuja kumpata na kumweka katika renki za wale viongozi wa juu ambao wana shahada za juu za heshima. Pia tuwapongeze wahitimu wote ambao leo hii wanahitimu katika mafunzo haya, lakini kubwa zaidi, kuhitimu ni hatua ya awali, lakini hatua ya pili ni matumizi ya kile ulichosoma kivitendo. Twende tukatafsiri mafunzo haya, elimu hizi tulizozipata kivitendo, ili zituletee matokeo chanya katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku. Itakuwa haina maana yoyote leo umekuwa na cheti kizuri ambacho umekipata na alama za juu, lakini utendaji kazi wako haukubadilika kutokana na elimu uliyopata, bado utakuwa katika mahala ambapo hujajitambua. Ni matumaini yangu kwamba baada ya mafunzo haya, baada ya kuhitimu, hata utendaji kazi wetu kule maofisini utabadilika. Tukisema katibu wa mkoa tuletee ripoti, tukishakutumia format ndani ya dakika chache tunaipata ile ripoti na katika format ambayo tunaihitaji. Tutashangaa leo kumwona katibu hajui kutumia email, hajui kutuma email, hajui kufungua email. Kwa kweli wakati huu tulionao unaweza kawa kiongozi mzuri, lakini hufai katika wakati huu tulionao. Kwa mafunzo haya tutumie nafasi hii Ili tuweze kujifunza, lakini pia kupata vyeti ambavyo vitatusaidia katika kuongeza CV zetu mbalimbali. Muda ni mchache sana na mambo ni mengi. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote na kuwatakia kila laheri katika mafunzo haya, lakini pia tuendelee kujisajili katika ngazi zijazo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu Alhaji Mwalimu Nuhu Mruma.